Karibu katika nyumba ya Bwana. Tunataka kuanza ibada yetu ya siku ya leo. Tunamkaribisha Papa Pastor aweze kutufungulia ibada kwa maombi.
Tusimame. Asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni, tunashukuru, tunakutukuza kwa kutuwezesha kuwa mahali hapa, mahali patakatifu. Bariki wote ambao waisha kuwa hapa na wenye hawayakuwa, wote wabarikiwe. Bariki kiongozi, bariki mhubiri, bariki vyote vitakavyopita hapa, waimbaji na wapiga zeze, wote tunawabariki Baba. Ulisema mkiwa wawili, wewe ni watatu, nasi ni zaidi ya wawili, tunajua uko pamoja nasi. Baba, moto wa mbinguni shuka na kuneutralize kila kinyume na wewe Baba, tunakemea. Tunasema asante kwa yote unatenda, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amena. Tunaenda katika nyumba yetu ya wokovu. Tutaanza na namba 110 alafu tunamalizia na namba 291. 110. Masu
Hiyo itokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya
iwe roho
roho yangu na ubaya,
iwe
iwe dawa ya kuponya roho yangu na Kongo rema kongo na mwitu twagendere kukwifuga no kukugashanira Baba no kukubariki ino kyanya kola kyanya gokushinga emidwi itu hashi igulu lyokuhuno lukogwe Mungu gendere kungesherera ngoge mwana w'omundu ni mudi
Baba, tunasema asante kwa baraka zote leo na mapenzi ya asante kwa yote unatenda Tunashukuru, asante kwa ushindi zote zote
bazaidi kola Baba na uno lukogo lwamu bwenene ngesherere nyehe byabyani biri bengenga mchanga gwe bahari wewe gabishuka ugana bishukula umukogo wagayone gakwitira gunyonekere alinde kunike byabyani byoshi data nagendera kuhonera n'enshaka zoshi ulukogo data luzira wenda igundi ugangoga ndaigwangesherera wewe mwenye rukundo nagere kukitikia rukundo hanyuma lya byoshi nahono mutima mwero gunyijule gugire kontrole n'ibunda lyani na mumaso na mukifuba na mu mugongo na mukibuno mutima mwero gugire kontrole hoshi aguzire tansiyo ne diabete gende kumala data nendere kabindi kamata na uno nyizize data n'omutima mwero kuzira misikulyoke mwawe David tugakola data na uno nirongoze bwe n'omutima mwero nirongoze bwe n'omutima mwero data genda data twakugumana nyehe nagendera kukemea misi ya malwazi Baba misi ya munda korota korota ebivimbo mwibukondo twakemea kwizina lya Yesu bomola kwizina lya Yesu bomola iki kihulu mu masi twauna letikurule kumufungule kyo kihulu tansio diabete twakemea ne byando vya myakwa kwizina lyawe twakemea kwizina lyawe twabomola kwizina lyawe twakemea Baba daye gundi Mungu yetu anga una data lukogotaliwehe data twakemea misigo ya maumivu yakaolwa byoshi twavungula kwizina lya Yesu data tande hema igulu litu panula mkogo kutufunike panula data baganda bibinguni batulwire alinde gano malwazi gali mukati gitu korona korona twamukemea Baba gripe twakikemea ubwolo twakemea byoshi kwizina lya Yesu twakemea kizunguzungu twakemea kuhara twakemea kulumizula munda byoshi twaponda kwizina lyawe Mungu data kubenga uli Mungu mwija uli Mungu mukolo nali Mungu mukololosa daye gundi Mungu yetu angahagamala buzira wehe ugashanirwe data ugashanirwe kwizina lyawe data twakemea imbusi zoshi esi muwinda abantu bawushikinirweko twazifunga kwizina lya Yesu twazikemea kwizina lya Yesu data funika abana bitu boshi funika mkane na nyehe funika muganda funika n'abana bitu boshi data n'abalikani kwizina lyawe twakemea yambika ugahigirize isi yose mbinguni Mungu akubenga uli Mungu mwiza uli Mungu mukola David tugwete kwizina lyawe data ugashanirwe ugashanirwe David tugakola kwizina lya data nalyo mwana n'omutima mweru.
Baba, Amen, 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 amen.
Amen.
Tunafika katika kipindi cha kukaribisha wageni, tunamkaribisha Musika.
Amena. Yesu alinipenda. Yesu alinipenda. Alinijali. Alinijali. Yesu alinipenda. Yesu alinipenda. Alinijali. Alinijali. Haleluya! Shangilia Bwana mahali ulipo tena. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako Mungu anakupenda siku ya leo. Ndio maana amekujali. Piga makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Leo ni siku nzuri tena siku ya furaha.
Kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu, tunaenda kwenye ufalme wa mbinguni, na ndio maana tuko hapa mahali ya leo kwa kumshukuru Mungu na kumwabudu. Naenda kutoa shukrani ya dhati kwa huduma na watumishi wote na kanisa lote nzima kwa kuacha shughuli zenu kwa kukia siku ya leo ndani ya ibada ya siku ya leo. Jipige makofi mwenyewe kwa mahali ulipo. Haleluya. Mwambie mwenzako leo ni siku nzuri, nafurahi kuona. Mwambie mwenzako vile nafurahi kuona siku ya leo. Najua wiki mzima tuyaonana, lakini leo napenda kila mtu achangamke mbele kwenye viti. Najua kwa kufuta tunakaa kwenye viti, napenda kila mtu achangamke mahali ulipo. Ukimwambia mwenzako karibu katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Toka mahali ulipo mwambie mwenzako siku ya leo simama kwa nguvu zaidi. Simama useme nasimama kwa jina la Yesu. Na karibu tena katika nyumba ya Bwana. Oh, Yesu alinipenda. Yesu alinipenda. Alikujali. Alikujali. Yesu alinipenda. Yesu alinipenda. Alikujali. Alikujali. Twende. Yesu alinipenda. Yesu alinipenda. Alikujali. Twende. Alikujali. Twende. Yesu alinipenda. Yesu alinipenda. Alikujali. Twende. Alikujali. Twende kanisa, twende. Yesu alinipenda. Mwambie mwenzako. Yesu alinipenda. Alikujali. Hey. Alikujali. Ndio maana kufia msalabani. Twende. Yesu alinipenda. Twende. Oh, haleluya. Yesu alinipenda. Twende. Ndio maana amekufia msalabani. Twende. Alikujali. Twende. Akakuamsha siku ya leo, akakupigania mpendo wa Mungu. Twende. Twende tena. Twende. Yesu. Twende watumishi wa Mungu. Yesu alitupenda, ndio maana alitufia msalabani. Alikujali. Alikujali. Haleluya. Shangilia Bwana makofi ya shangwe tena. Asante wapendwa wa Mungu. Ujue kwamba Mungu alikupenda, Yesu alikupenda, ndio maana uko siku ya leo hapa. Mungu akubariki na Mungu awabariki. Karibu tena mtumishi kuendelea na programu ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imefika muda mzuri wa kutoa shukurani. Kama kuna kitu unataka kumshukuru Muumba wako katika siku ya leo, unakaribishwa hapa mbele. Be grateful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mimi nasimama hapa kumshuhudia Mungu kwa sababu Mungu ni mzuri. Nawaza tumefanya siku 31 tuko katika kumwomba Mungu na kumuita Mungu wetu, na akatushindia na tukamaliza salama. Bwana Yesu asifiwe. Tena ninashuhudia Mungu kwa sababu anaendelea kutenda maajabu ndani mwangu na ndani ya jamaa langu lote, kwa watoto, kwa wakweze, kwa wakubwa wote, Mungu anafanya maajabu. Tena ninaenda kushuhudia Mungu kwa sababu kaka yetu Buhirwa ameongeza mwaka tena leo ameongeza mwaka, na jua uko na ndizi yako hapa karibu ndio hii.
Oh, amena. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu kanisa la PCC linaendelea kusonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe.
Barikiwe. Amena.
Amen.
Mtakatifu, Baba wa milele, tunasema asante kwa ulinzi na ukingo na tulinda siku zote. Hakuna Mungu kama wewe. Tunatia hizo shukurani mikononi mwako Baba, na wale wote wa kushukuru tunasema asante. Tuna mashukurani tunashindwa kusema, lakini tunasema asante kwa maana umetulinda, tuko hapa kwa ajili yako. Ubariki aliyotoa shukurani Baba, tunasema asante. Acha neema yako ya Golgotha iwe pamoja nasi, acha Roho wako kiongozi atende kazi. Tunashukuru kwa upendo na ulinzi, unatupigania vita vinavyoonekana visivyoonekana, unatulisha, unatutendea maajabu. Baba, tunasema asante, ni shukurani zikurudilie Baba, unastahili, hakuna mwingine. Baba, tunasema asante kwa kazi kubwa umetenda mwezi mzima. Baba, hatuna cha kukupa, tunasema tu asante, asante, sifa zikurudilie. Kanisa lako vitangani mwako muda huu, tunashukuru kuwa hapa siku ya leo. Baba, tunasema asante, zote ni sifa zikurudilie, ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amena.
Amen.
Amen. Na ningekaribisha Clementine, dada Clementine aweze kuja kutuwekea mambo kidogo kidogo na kutoa sadaka inaenda.
Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Nayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maisha.
Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Nayo sababu, sababu
Ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
maisha.
Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana.
Sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Nayo sababu,
Sababu ya kumtukuza Bwana maishani.
Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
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 Natandi yokolo, haleluya, natandi yokolo, ame ame.
Ndio kolo, haleluya, ndio kolo, amen, amen.
Natandi yokolo, haleluya, natandi yokolo, ame ame.
Ndio kolo, haleluya, ndio kolo, amen, amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kama unapenda Yesu sema amen.
Amen. Amen.
Kama unapenda Yesu piga mikono.
Iya, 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 iya.
Kama unapenda Yesu sema ye.
Hey.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yeah.
Ningeomba Papa Pastor aweze kutuombea sadaka na shukurani na cha kumi zilizotolewa katika siku ya leo.
Asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni, Shukuru, tunakutukuza kwa kufika kwa muda huu wa kubariki matoleo yote ambayo yametolewa kwa siku ya leo. Bariki wale wametoa sadaka, wabariki, na wale wenye hawakutoa wabariki, hata siku ingine wakatoe. Wale waliotoa moja ya kumi, Baba, wende ukawabariki, wende ukawaongezee mapato yao Baba, kutu na nundu, hata magonjwa yasiwaone. Ninajua ya kwamba ulisema katika njia hiyo Baba, tukujaribu tuone kama utafungua ghala la mbinguni wala milango ya mbinguni. Nao Baba wanakujaribu usiku na mchana, wende ukawafungulie milango, wende ukawafungulie mibaraka, hata magonjwa ndani mwao tunayakemea kwa jina la Yesu. Tunasema asante, wabariki wote, na kwenye wako wa manager wawafurahie na wa manager waongeze cheo. Baba, ninashukuru na kutukuza kwa sababu uko Mungu mzuri. Baba, bariki kazi itakayofanya hii sadaka ipate kubarikiwa na kuhimidiwa, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Imekuwa wakati wa kusikia injili yetu ya kwanza, kwa ya Angel itaenda, alafu kwa ya Gethsemane itafuata, na sifa na maabudu pia itafuata, alafu baada ya hapo mhubiri atakaribishwa katika jina la Yesu.
You. So let's go praise the Lord.
Mbingu yetu yaandaliwa
kwa wale watakaoshinda. Kila taifa, kila lugha, kila rangi watasimama mbele zake. Kitafunuliwa kwa hukumu ya mwisho. Mbingu yetu
yaandaliwa
kwa wale watakaoshinda. Kila taifa, kila lugha, kila rangi watasimama mbele zake. Kitafunuliwa kwa hukumu ya mwisho.
Kazi zetu zitapimwa, matendo yetu yatapimwa. Kama wewe si baridi wala moto,
utateketea.
Jiulize
ndugu yangu,
siku nyingi ulitumika, kwa dakika ya mwisho uambiwe ondoka, sikujui.
Kazi
zetu zitapimwa, matendo yetu yatapimwa.
Kama wewe
si baridi wala moto, utateketea. Jiulize ndugu yangu, siku nyingi ulitumika, kwa dakika ya mwisho uambiwe ondoka, sikujui.
Mbingu yetu,
Mbingu yetu yaandaliwa kwa wale watakaoshinda.
Kila taifa, kila lugha, kila rangi watasimama mbele zake. Kitafunuliwa
kwa hukumu ya mwisho.
Mbingu yetu,
Mbingu yetu yaandaliwa
kwa wale watakaoshinda. Kila taifa, kila lugha, kila rangi watasimama mbele zake.
Kitafunuliwa
kwa hukumu ya mwisho.
Oh.
Waimbaji, tuimbe tuokoe wengine, kisha sisi tuikose mbingu, itakuwa kilio. Kisha makahaba watutangulie, na wachawi waingie, na washerati waingie, sisi tuikose mbingu. Ole wetu waimbaji, tuimbe tuokoe wengine, kisha sisi tuikose mbingu, itakuwa kilio. Kisha makahaba watutangulie, na wachawi waingie, na wachawi waingie, sisi tuikose mbingu. Siku hiyo itakuwa kilio na kusaga meno, wengi watajuta na kusema, kumbe ningelijua. Siku hiyo itakuwa kilio na kusaga meno, wengi watajuta na kusema, kumbe ningelijua. Jipe moyo watumishi, tu karibu ya kufika, taji zetu zitang'aa huko, itakuwa furaha. Bwana atatupanguza machozi na jasho ya shida, huko mbingu tutasahau yote, itakuwa furaha. Jipe moyo mtumishi, tu karibu ya kufika, taji zetu zitang'aa huko, itakuwa furaha. Bwana atatupanguza machozi na jasho ya shida, huko mbingu tutasahau yote, itakuwa furaha.
Hapo ndipo
Hapo tutamwona Yesu, tutafanana naye paradiso, tutauliza magonjwa, nguvu zako ziko wapi? Hapo tutamwona Yesu, tutafanana naye paradiso, tutauliza mauti,
ewe mauti,
uwezo wako uko wapi?
Hapo ndipo
Hapo tutamwona Yesu, tutafanana naye paradiso, tutauliza magonjwa,
tutamwona, ewe magonjwa,
nguvu zako ziko wapi?
Hapo ndipo dada,
Hapo tutamwona Yesu, tutafanana naye paradiso, tutauliza mauti,
tutamwona, mauti,
uwezo wako uko wapi?
Hapo ndipo
Hapo tutamwona Yesu,
tutamwona,
tutafanana naye paradiso, tutauliza magonjwa,
ewe magonjwa,
nguvu zako ziko wapi?
Hapo ndipo
Hapo tutamwona Yesu,
tutamwona,
Tutafanana naye paradiso, tutauliza mauti,
Ewe mauti,
uwezo wako uko wapi?
Hapo ndipo dada,
Hapo tutamwona Yesu, tutafanana naye paradiso, tutauliza magonjwa,
ewe magonjwa,
nguvu zako ziko wapi?
Hapo ndipo Baba,
Hapo tutamwona Yesu, tutafanana naye paradiso, tutauliza mauti,
ewe mauti,
uwezo wako uko wapi?
Hapo ndipo Baba,
Hapo tutamwona Yesu, tutafanana naye paradiso, tutauliza magonjwa,
ewe magonjwa,
nguvu zako ziko wapi?
Hapo ndipo Baba,
Hapo tutamwona Yesu muganga, tutafanana naye paradiso, tutauliza mauti,
ewe magonjwa,
nguvu zako ziko wapi?
Hapo ndipo Baba,
Hapo tutamwona Yesu, tutafanana naye paradiso, tutauliza mauti,
ewe mauti,
uwezo wako uko wapi?
Hapo ndipo dada,
Hapo tutamwona Yesu, tutafanana naye paradiso, tutauliza magonjwa,
ewe magonjwa,
nguvu zako ziko wapi?
Hapo ndipo dada,
Hapo tutamwona Yesu, tutafanana naye paradiso, tutauliza mauti,
tutamwona, ewe mauti,
uwezo wako uko wapi?
Tena.
Amen.
Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh,
Yahweh, oh Yahweh,
Yahweh, oh Yahweh, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu,
Wakristo tusimame tuseme tumwabudu Bwana. Kama na microphone, chukua microphone yako. Ni muda wa kumshukuru Bwana kwa sababu ni mwema. Twende.
Yahweh, oh Yahweh, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh,
Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh,
Yahweh, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh,
Yahweh,
Yahweh, oh Yahweh, ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na pasi. Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na pasi. Yahweh,
Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate.
Yahweh,
Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate. Yahweh,
Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate. Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate. Yahweh,
Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate.
Yahweh,
Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate. Yahweh,
Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa Haubadiliki kamwe, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh.
Amen.
Yahweh, oh Yahweh. Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate. Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh. Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate. Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh. Yahweh, oh Yahweh. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe.
Oh, amen.
Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh. Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bonga na kate. Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bonga na kate, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh. Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate. Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate, Yahweh.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, haubadiliki kamwe.
Haubadiliki kamwe, Baba.
Wewe ni Mungu wa wote, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa wote, Baba.
Yahweh, oh Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh.
Ah.
Yahweh, oh Yahweh.
Twende.
Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh.
Oh, ah.
Yahweh, oh Yahweh. Wewe ni Baba wa wote, haubadiliki kamwe.
Amen.
Wewe ni Baba wa wote, haubadiliki kamwe, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe, Yahweh.
Chezea Bwana sasa ni muda wako mpendwa. Hakuna aliye kama Bwana. Haleluya! Sasa Bwana ni mwema. Chezea kwa Bwana, sasa chezea Bwana twende. Sijaona mna furaha watumishi wa Mungu. Haleluya! Fanye, fanye, piga makofi twende. Fanye.
Tamwimbia Bwana shetani ashangae.
Nitamwimbia Bwana shetani ashangae.
Tamwimbia Bwana shetani ashangae.
Nitamwimbia Bwana shetani ashangae.
Tachezea Yesu shetani ashangae.
Nitamwimbia Bwana shetani ashangae.
Tamwimbia Bwana shetani ashangae.
Nitamwimbia Bwana shetani ashangae.
Tamwimbia Baba shetani ashangae.
Nitamwimbia Bwana shetani ashangae.
Oh Yahweh.
Yahweh,
Yahweh, oh Yahweh. Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate. Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bonganaka te Yahweh.
Chezea Bwana. Yahweh, oh Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh.
Yahweh, Ozali Nzambe na nguya,
Papa yo bongo na kate. Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bongo na kate, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh. Yahweh, oh Yahweh. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe, Yahweh.
Yahweh, oh Yahweh.
Yahweh,
Yahweh, oh Yahweh.
Wewe ni Mungu wa ajabu,
Haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe, Yahweh.
Chezea Yesu.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Kama unapenda Yesu piga mikono. Kama unapenda Yesu ruka tena. Kama unapenda Yesu cheza kidogo. Oh, kidogo. Oh, kidogo. Oh, kidogo. Baba. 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 Haleluya kwa Bwana kwa hatari. Ruka kidogo. Ruka kidogo.
Kidogo.
Ruka kidogo. Ruka kidogo. Ruka kidogo. Cheza. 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 Haleluya. Twende. Shangilia twende. Twende. Shangilia. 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 Ah, vuta kidogo mbele. Vuta, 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 twende. Vuta. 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 Haleluya. Cheza Bwana mahali ulipo, tena tena. Twende, twende. Mali yangu ngoma sasa, mtumishi wa Mungu, twende. Chezea Bwana, twende. Ruka Masai. Ruka Masai. Ruka Masai. Ruka Masai. Ruka Masai. Tunda, tunda muya twende. Tunda, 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 tunda. Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Shika sana ulicho nacho, shika sana.
Ulicho nacho.
Shika sana ulicho nacho, shika sana.
Ulicho nacho.
Shika sana ulicho nacho, shika sana.
Ulicho nacho.
Yesu wa leo. Yesu wa leo. Yesu wa leo. Yesu wa leo. Makofi kwa Bwana. Bwana ni wangu wa masia na uzima wa milele. Twende. Fanya mikono. Twende, napenda tukacheze mahali ulipo. Mchezee Bwana, twende. Haleluya. Oh, cho, cho, cho. Amen. Muda mzuri wa kumwabudu Bwana. Mahali ulipo, fungua moyo wako kwa sababu Mungu ni mwema. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi? Umejawa na neema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele Bwana. Oh, kama siyo
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Imba tena watumishi.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Oh Baba,
Wapi mimi?
Oh, umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Haleluya. Nane umejawa Baba.
Umejawa na rehema na neema tele Bwana.
Oh, kama sio.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Haleluya Yesu. Ningekuwa wapi kwenye kipindi cha corona hiki Baba? Kuna baadhi ya watu wengine wanafariki, lakini mimi ni mzima Baba.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Oh Yesu, oh ningekuwa wapi mimi? Oh, umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
nane, umejawa Yesu.
Umejawa na rehema na neema tele Bwana.
Oh, mwambie mwenzako isingekuwa Bwana ingekuwa wapi? Oh, kama sio.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Haleluya. Ungekuwa wapi mpendwa siku ya leo?
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Haleluya. Oh, umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Haleluya. Oh, umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele Bwana.
Oh, kama sio.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Oh, kama sio Baba.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Oh, umejawa Baba.
Umejawa na rehema na neema tele.
Oh, umejawa Yesu.
Umejawa na rehema na neema tele Bwana.
Bwana, mwambie Baba, twende. Tenda miujiza, tenda miujiza, usiache Mungu, mwaka upite bila kutenda miujiza. Tenda Bwana,
Tenda miujiza.
tenda Yesu.
Tenda miujiza.
Oh, usiache Baba, usiache Baba, mwaka upite Baba.
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
Oh, tenda Baba.
Tenda miujiza.
Oh, tenda, tenda.
Tenda miujiza.
Oh, usiache, usiache Baba.
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
Mwaka huu Baba usipite bila kuonekana na familia zetu Baba. Oh, tenda Bwana.
Tenda miujiza.
Oh, tenda Yesu.
Tenda miujiza.
Oh, usiache.
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
Haleluya. Haleluya. Tenda miujiza. Oh, tenda Bwana.
Tenda miujiza.
Mwambie tena miujiza ya familia yako. Tenda Bwana. Oh Yesu.
Tenda miujiza.
Oh, usiache.
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
Usiache Bwana, mwaka huu corona zipite bila kuisha. Oh. Bila kutenda tenda Bwana. Oh Yesu.
Tenda miujiza.
Tenda Bwana.
Miujiza.
Oh, usiache,
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
usiache Bwana mwaka huu Baba kutenda miujiza, tenda Yesu
Tenda miujiza.
miujiza, tenda Bwana
Tenda miujiza.
na miujiza. Oh, usiache,
Usiache Mungu
usiache Bwana mwaka huu Baba.
mwaka upite bila kutenda miujiza.
Oh, usiache Baba, usiache
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
upite. Oh, usiache, usiache Baba.
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
Oh, mwaka, oh Yesu, oh, usiache,
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
usiache Baba mwaka oh, usiache
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
mwaka korona sitawale watumishi wako. Haleluya Baba. Oh, usiache magonjwa,
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
usiache Baba. Oh, usiache watu wengine watawale.
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
Oh Baba, haleluya Yesu. Oh, usiache wanadamu watawale.
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
Haleluya. Oh Baba, oh, usiache majivuno,
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
usiache Baba dunia itawale. Oh, oh, usiache kiburi kitawale Baba,
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
usiache Baba mwaka huu Baba. Oh, usiache shida zitawale, usiache Baba mwaka huu Yesu.
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
Oh, usiache korona
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
isitawale, watu wanajivuna Oh, usiache manyumba zetu zianguke,
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda Baba, usiache
usiache Baba mwaka huu Yesu, huo ni mwaka wa mibaraka ndani. Oh, usiache waimbaji waanguke,
Acha ajabu yako tufanyike, kamanda wa vita.
usiache oh Bwana, oh mwaka huu Yesu.
Baba, tukuomba kwa ajili yako Bwana, usiache shetani kupata nafasi Bwana.
Oh, usiache maeneo mengine yatawale, usiache Baba mwaka huu Yesu.
Tenda ajabu Bwana, acha utukuke Bwana, acha uonekane ndani ya maisha yetu, acha tukuinue kamanda wa vita, acha tukutumikie, acha tukubariki Bwana, matendo yako ya ajabu, nitakuabudu Baba, usiache mwaka upite bila wewe kutenda maajabu Bwana.
Oh Jesus. Ndani. Oh, usiache wa nyumbani watawale. Haleluya, mtumishi wa Mungu mahali ulipo, kwa sauti yako kumwambia Bwana, leo ni mwaka wa miujiza, leo ni mwaka kuonyesha utukufu ndani ya familia zetu.
Mungu wa vipawa vimelala Bwana, Mungu wa kazi zimelala, Mungu wa wababa na wamama,
Oh, paza sauti yako mtumishi mahali ulipo, ukimwambia Baba ni mfalme, muda wako ni muda mzuri.
Asante Mtakatifu mwenye nguvu, Mungu ni mwenye rehema.
Usiku na mchana, kuabudu na mchana, kutendea mema.
Leo ni siku ya mibaraka, leo ni siku ya kuonyesha kwamba mwaka usipite bila kufanya miujiza ndani ya familia zetu, bila kufanya miujiza katika kazi zetu, bila kufanya miujiza Yesu katika huduma tunafanya siku ya leo.
Tunasema asante Jehova, hakuna aliye kama wewe kimbilio. Baba, wewe ni Mungu baraka, unastahili Baba, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe kimbilio.
Baba tawala maisha, Baba tawala nyumba zetu, Baba tawala huduma zetu. Mwamba mwaka usipite Yesu bila kufanya miujiza Baba, kwa kuwa umesema ya kwamba hakuna kitu kigumu hapa chini ya jua, bali vyote vinawezekana.
Tunasema asante kwa yote unayotenda, tunasema asante kwa yote kimbilio, tunasema asante kwa yote unayotenda Yesu.
Tunapokuwa pamoja na wewe Yesu, utatusaidia, utatupigania katika jina la Yesu.
Baraka zako ni nyingi zimemiminika Yesu.
Asante Mwamba, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye upendo.
Tunasema asante, nasema asante kwa ndoa yangu, nasema asante kwa familia, nasema asante kwa masomo, nasema asante kwa kazi Yesu, nasema asante kwa ajili baraka za kukubariki Yesu.
Umesema kwamba chini ya jua vyote ni badiliko, lakini wewe pamoja na wewe Bwana, vyote vitapita. Nataka kushangilia siku hiyo Mwamba, itakuwa ni siku ya mibaraka, itakuwa ni siku ya kuonyesha utukufu wako, itakuwa ni siku Yesu ya Bwana kuwa pamoja na wewe.
Asante kwa wadogo, asante kwa wakubwa na watoto wote.
Shangilia Yesu, sema kwamba mwaka huu mwamba, huo ni mwaka wa mibaraka, mwaka huu mwamba, vitu vibaya wanapita, natawala na wewe Yesu.
Tunasema asante, asante kwa kanisa Jehova, asante kwa uongozi wa kanisa. Unastahili kuabudiwa Yesu.
Oh Jesus, hakuna Mungu mwingine mzuri kama wewe Yesu.
Asante kwa Roho Mtakatifu. Baba, unastahili kuabudiwa.
Tunakuinulia kama tukupenda kama vile kizuri Baba, tunakusifu wewe, tunakutegemea wewe Baba.
Hakuna aliye kama wewe Yesu, hakuna aliye kama wewe kimbilio, hakuna aliye kama wewe Jehova.
Oh Jesus, mwaka usipite Baba bila kuonekana familia zetu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa Yesu.
Mwaka usipite Baba bila kuonekana ya mwamba kwamba wewe ni mfalme.
Hata wakinivunja vunja mingine mingine, lakini ni wewe unastahili kuabudiwa, ni wewe unastahili kupewa sifa.
Mwamba, mwaka usipite mwamba na magonjwa ya korona mwamba imetawala watumishi wako. Nakemea katika jina la Yesu. Nasema madawa ya korona na magonjwa ya korona haitokuwa pamoja na watumishi Navunja katika jina la Yesu.
Hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine bali ni wewe. Nasema asante, nasema asante Yesu, asante kwa yote unatenda Baba.
Nakemea katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu usiyebadilika.
E Mungu, nakuomba ukalishike katika kila mshahara
Oh, hakuna Mungu mwingine mzuri kama wewe Baba.
Bwana, ukashike kila ugonjwa, Bwana, ukashike kila mgonjwa Yesu, Bwana, ukashike kila mwanafunzi, Bwana, kashike kila mzazi Bwana, Bwana, kashike kila mgeni na mahitaji aliyonayo.
Tunakuja kama vile wewe mwamba, tukushangilia Yesu, tukutegemea kwa sababu pamoja na wewe Bwana. Uinuliwe katika jina la Yesu, uinuliwe katika jina lako Mwamba. Asante Mwamba, asante kimbilio mzuri. Muda huu mwamba ni muda wako mzuri wa kusifu, ni muda wako mzuri kuinuliwa.
E Bwana, nakuomba nakashike wote Jehova. Wewe ni Mungu Yesu, hauko kiziwi Yesu, ukose kuona Bwana.
Yesu. Oh, asante Baba, tawala maisha yetu, tawala karama zetu, tawala Bwana mwamba kanisa lako mwamba, tawala Yesu huduma yako, tawala mwamba huduma tunafanya siku ya leo.
Baba, hauko bubu Yesu, ukose kuongea. Baba, wewe ni mpigaji wa vita vyetu vya kimwili na vya kiroho. Baba, tunasema asante Yesu. Bila wewe tungekuwa wapi Yesu?
Baba wetu wa mbinguni, wewe ni mfalme usiyebadilika.
Wengine tungekuwa motoni Bwana, tunasema asante.
Oh Yesu, oh kimbilio mzuri ni wewe.
Wengine tungekuwa gizani Bwana, tunasema asante, tunasema asante kimbilio.
Kasema siku hiyo mwamba ni siku ya furaha. Kasema siku hiyo Baba ni siku ya mibaraka.
Baraka zako ni nyingi Jehova, tunasema asante kwa kuwa hai, hatuko wagonjwa Baba, tunasema asante, asante kwa ulinzi
Kasema siku hiyo Baba ni siku ya kutafakari juu yako. Mwamba wetu wa ajabu, uinuliwe na kubarikiwa. Ni katika jina la Yesu,
Zaidi ya mji huu,
Yesu,
ni katika jina la
zaidi
asante kwa
Yesu.
ya nchi ya Marekani, zaidi ya
baraka, asante kwa ulinzi Yesu,
Oh,
manchi majirani, zaidi ya familia zetu
unastahili kupewa sifa Baba, nakuomba kanipiganie,
saidia watumishi wako siku ya leo mwamba,
zaidi ya maisha yetu Bwana,
kanipiganie katika kila vita vya mwili na vya kiroho Jehova.
wahubiri, tunakuomba kupitia wewe mwamba siku ya leo mwamba, pamoja na sisi ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni katika jina lako.
Bwana, katupiganie sote, tuna mengi mahitaji Bwana. Wewe ni Mungu mwenye baraka, ulisema nikuite nawe utaitika.
Oh Jesus, oh
Baba, ulisema niombe utafungua.
Baba,
moyoni Bwana tuna
Yesu,
ulisema watu
furaha,
ulisema nitafute
wako wataangamia kwa
moyoni tunakuwa na furaha Yesu.
nitakupata.
kukosa ya maarifa.
Baba, nasi leo
Unatawala mwamba,
Tunaomba maarifa
tunakutafuta,
unatawala makao
na hekima, tutembee na wewe
tunakutafuta uwepo wako Yesu,
moyoni tunafurahi,
Bwana, tuikae na wewe Bwana, tutawaliwe na wewe Yesu,
tunatafuta ukarimu wako Baba, tunatafuta nguvu zako Yesu, tunakutafuta
Oh,
tuongozewe na wewe Baba, tutembee hapo jina
wewe Jehova, tunakutaka katika
asante
lako
maisha yetu,
Baba,
Baba,
rafiki wa kweli.
tawala Baba,
tukuone Yesu,
Baba, wewe hauko
haleluya Yesu,
Mungu wa
mkatili,
haleluya
mipango
Baba, wewe
Bwana,
umelala,
hautendi dhambi,
shuka siku ya leo.
Mungu wa ukoo umelala
Baba, wewe
Oh,
Bwana,
unatenda mema, Baba, wewe unatenda haki.
shetani, nakemea katika jina la Yesu, nakwenda kubomoa na katika jina la Yesu, nakwenda kusema
Hakuna aliye kama wewe Yesu, hakuna aliye kama wewe
lakini
nakemea katika jina la
Yesu.
tuone mfalme
Wewe ni
Yesu, mwamba
mabadiliko
mtetezi wa yatima,
shuka siku ya leo. Oh, ni miujiza
nyakati na majira
wewe ni mume wa
imeneneka, nakwenda kuguza
tuzijue.
wajane.
mbalimbali
Baba wetu wa
Hakuna aliye kama wewe
katika jina
kuimba na
Yesu,
oh
kuinuka tawana mkutano Yesu,
hakuna aliye kama wewe Bwana. Tunasema
hakuna aliye kama wewe Yesu.
Mungu wa waliokufa
asante kwa kuwa kimbilio ni
Oh
wafungue, Mungu wa
wewe Jehova. Hakuna
saidia
vipawa na
aliye
wana wako
talanta
kama wewe Yesu,
siku ya leo,
umelala Yesu,
wa
saidia huduma zetu
Mungu wa walio
kuabudiwa ni wewe peke
siku ya leo.
mbali na karibu,
yako, hakuna
Wewe ni Mungu
Baba,
aliye kama wewe Bwana,
wewe ni kimbilio
tunakuwa watu wako kwa
hakuna aliye kama
Oh
makazini,
wewe Yesu.
Jesus,
kominote ya
Ulisema kwamba
tawala maisha yetu
Wakristo ya
kila goti
Baba, tawala
Marekani, leta
litakunjwa mbele zako
maisha yetu
upendo na
Yesu.
Mfalme,
umoja na
Baba, nakuomba
tawala huduma zetu Mfalme.
mshikamano. Linda watoto
Wewe ndio msaada
wende
wetu, kuna mapombe na
wetu,
katafute wote
kuna matoke,
wewe ndio kimbilio letu Mwamba.
waliopotea Baba,
watoto
Hakuna aliye kama wewe
kama vile jinsi mimi nilipata neema,
kuchanganyikiwa. Leta
hakuna aliye kama wewe
wende
upatanisho watawa
Baba.
katafute na
Bwana,
Oh,
wengine Bwana,
ndoa
saidia huduma Saidie mpendwa wa Mungu.
Unastahili kuabudiwa.
Leo ni siku ya mibaraka, leo ni siku ya mibaraka.
Hakuna aliye kama wewe Yesu.
Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Yesu akusaidie mpendwa.
Sifa ni za kwako Baba. Usiachie mwanadamu adictate, bali ni wewe Yesu.
Hakuna aliye kama Baba, hakuna aliye kama Yesu.
Bwana, katika
Yeye ni mfalme mzuri na yeye ni rafiki mzuri.
wewe
Afrika ya Kusini Bwana, linda familia kwetu, linda nchi ya Marekani na nchi
Asante Baba, asante oh Yesu,
Shetani alimjaribu, ukamwachia mjaribu kwa kuwa ulifahamu
mbalimbali. Tunakupenda tunakujali, tunakuheshimu
jina lako Baba.
kwamba Ayubu ni wa
wewe Afrika na Amerika.
Oh
Acha
kwako, si wa wengine.
Jesus,
tukuone jina lako,
Baba, nasi
katika
tubariki,
tunasema kwamba wa
jina lako Baba.
bariki kanisa waliokosa nafasi,
kwako ni Yesu. Tupe nguvu kama zile nguvu
Baba,
wazidishie baraka.
za Ayubu. Baba, shetani alimjaribu
Baba Elia mtoe pokea,
oh
akampiganisha na mali yake Bwana, akachukua vyote ulivyobariki, lakini Ayubu alisimama imara katika imani.
tawale e Bwana. Baba, fungua watoto wetu wewe Bwana maadui wasipapate kwenye mikono,
Ayubu alisimama imara katika
oh
wawe mbali na wewe.
imani. Ayubu hakutikisika Bwana.
Tunaombea waliowacha mtoto, kisa mtoto Baba, siku ya kujifungua bila kusahau mtoto Rebeka.
Ayubu alisema kwamba Mungu huyu ni Mungu wa haki. Ayubu alisimama imara hata kama shetani alichukua watoto, akachukua mali, akachukua vyote ulivyobariki, lakini alisimama imara, alisimama imara Bwana.
Baba, tunaombea waliokosa kwa bidii, tunawaona na kuwaelewa bila kusahau mapendo katika safari. Baba, tunaombea wafungwa wengi wamefungwa na shetani na wengine wamefungwa na dhambi Yesu.
Nami nipe nguvu ya kusimama imara Yesu.
Fungua vipawa na karama Yesu.
Wachukue vyote utakavyochukua Yesu, lakini wewe ni Mungu uliyekuabudiwa Yesu.
Tunaombea waliolala waamshe Bwana, waliokufa waamke, waliovunjika wafariji, wasiokujua wakujue.
Heri kufa unamjua Yesu kuliko kufa unajua dunia. Heri kufa unamfahamu Yesu kuliko kufa unajua dunia.
Tawala kanisa Bwana, shuka Yesu ongoze, shusha vipawa na karama, karama zimelala Bwana.
Heri kufa uko masikini na unamjua Mungu kuliko kufa unakufa na dhambi.
Oh Bwana wa kanisa, tunakushukuru kwa maana pendo lako ni kubwa.
Heri kufa hauna mali, lakini Baba nakuomba uwe nguvu.
Endelea kufungua milango hata pamba za ulimwengu.
Baba, tupe nguvu kama za Ayubu Yesu.
Oh,
Tushindwe kwenye masomo, tushindwe kwenye kazi Yesu, lakini wewe Mungu ubakie kuwa Mungu Baba, ubakie kunipa nguvu.
Baba, mkono wako kuwa mfupi, magonjwa ya korona, magonjwa ya kila aina, waliolala waamke, oh, wasiokujua wakujue. Oh, shika hekalu mikononi mwako.
Na vita vinanisha vita vinakuwa kweli Bwana, vita vinakuwa vimeingia Yesu,
Tunaombea hekalu watu wako, tunakabidhi hospitali na maisha Marekani, Baba hospitali waponye Bwana, wale wa mama maadui wageuze marafiki.
Bwana ukashike wote walio mali sio Baba, nipe nguvu kama Ayubu, tupe nguvu kama Ayubu Yesu.
Baba, vijana wetu waokoe, linda watoto wetu mashuleni, walinde maabara, linda watoto wetu makazini, washinde vita vya matapeli.
Ayubu alisimama imara Baba, alikuwa na mali, walimnyang'anya vyote, lakini alibaki na imani Yesu.
Acha tukuone Baba, wewe ni wa kuitwa na kuitika.
Nami nipe imani leo Baba, nakuwa nachoka, nachoka Baba, nakuwa
Fungua kamba zimefungwa, wewe unatupenda na tunakujali. Mahitaji yetu bado yajibu, waliolala wakuone Bwana.
nachoka, nipe imani Baba.
Acha mipango ya shetani, tunasema asante. O Baba, hatuna hofu wala shaka, ni katika jina la Yesu.
Oh, tafurahi Jesus.
Asante Yesu.
Piga makofi ya shangwe mahali ulipo, ukimwambia shetani toka mahali hapa. Shangilia Bwana, pepea Bwana mahali ulipo, pepea Bwana, pepea Bwana, haleluya. Oh Jesus. Napenda mpendo wa Mungu mahali ulipo, tafakari peke yako dakika mbili tu. Ukitafakari kuanzia Jumapili iliyopita mpaka sasa hivi, Mungu amekushindia vitu gani? Umelala, umeamka kwa mapenzi ya Bwana, unatembea ni kwa mapenzi ya Bwana, na leo ndani ya Jumapili hii, napenda nikwambie mpendo wa Mungu, wakati ya kuomba ndipo pale ambapo Mungu anashuka kuongea na wewe. Ashuki kuongea na mtu mwingine, bali unapofungua moyo wako na kinywa chako, unapokuwa unaomba, Mungu anaongea pamoja na wewe. Unapokuwa naimba, ndipo pale ambapo Mungu anatoa malaika wake kutoka mbinguni kwa kuangalia kutia protection juu yako, na Mungu anafurahi kwenye kiti cha enzi anapoona mtumishi wa Mungu anapokuwa anafanya naimba. Napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, jifunze namna kuomba, kwa sababu ndio kipindi kizuri ambao unaomba, unaongea na Mungu. Ni kipindi kizuri ambao unazungumza na Bwana. Leo napenda nikupatie mpenzi wa Mungu, nikwambia kwamba Mungu atakusaidia. Kila mahali ulipo mpendo wa Mungu, una nguvu, simama na utie mkono wako juu, paza sauti yako, fungua mwenye kinywa chako, anza kuomba Mungu. Mahali ulipo simama, mahali ulipo, kama unasikia kuna nguvu, simama, ukianza kupaza sauti yako. Napenda keyboard kifunguke, kisimame kidogo, tuombe kabisa kwa dakika mbili, tukiomba kila mtu paza sauti yako ili Mungu aongee pamoja na wewe. Kama una mahitaji tofauti, tia mahitaji yako, mwambie Bwana kama wakati unaomba, mwambie Mungu mahitaji yako, kwa sababu Mungu anahitaji kusikia wewe mwenyewe unasema. Mungu anapenda kusikia kinywa chako kinafungulika. Mungu anapenda kusikia mahali unapoongelea. Mungu anapenda mahitaji yako unayompatia, na anajua mahitaji yako, lakini anapenda kumkumbusha. Tupige makofi ya shangwe mahali ulipo. Napenda mahali ulipo mpendo wa Mungu, simama, utie mkono wako juu, ukipaza sauti yako kumwambia Bwana mahitaji yako yote, umwambie Mungu atusaidie. Na kuombea watumishi wengine. Karibu mtumishi wa Mungu, paza sauti. Sikia kabisa, fungua moyo wako mahali ulipo.
Mtakatifu Mungu, leo mahali hapo umesema kwamba kuna Mungu mwingine kama wewe Baba.
Baba, wewe ni mwenye uwezo na mwenye nguvu, hakuna Mungu kama wewe.
Tunakuja mbele zako tukikuabudu kwa sababu wewe ni mwema Baba.
Tunasema asante, tuko kwa ajili yako.
Sisi ni wanadamu, mara kwa mara tunakosea, tunaiba, tunatopola, tunasirika, tunawaza, tunatamani, tunafitini, tunaenda kinyume kazi yako.
Unajua shida zangu na matatizo yangu, unajua vita vyangu na vipingamizi.
Mpendo wa Mungu, tusaidie Baba.
Ninaomba unishindie, unipiganie, hakuna mwingine Bwana.
Leo ni siku ya Jumapili ambayo ni siku watu wengine kwa manyumbani, wengine makazini Baba.
Bila wewe hatutaweza, tuko hapa kwa ajili yako.
Tunakuomba msamaha mwamba kwa sababu ni wanadamu, mara kwa mara tunakosea Baba.
Unajua maisha ya kila moja,
Tusikie
Mwamba, leo ni siku
unajua shida za kila
pamoja na jambo lako
nzuri ya
moja, unajua matatizo
na jambo
mibaraka, leo ni siku ya uponyaji, leo ni siku ya kuongeza pamoja na wewe Baba.
ya kila moja, unajua mahitaji ya kila moja Bwana, unajua mahitaji ya
Tunakuhitaji mwamba ushuke katika ibada
Naomba Bwana uwe na upendo
kanisa la PCC.
yako ya siku ya leo.
kazini,
Baba, tunakuja
Tunakuhitaji Baba ushuke katika huduma ya siku ya
wapende walio
tuikuonesha
leo.
waliona,
Mwamba, tufungulie maisha,
mahitaji yetu ya roho na mwili.
Baba,
tufungulie mwamba hekalo, tufungulie mwamba karama zilikuwa
Uwe jibu la maisha yangu Bwana,
maisha yangu
zinafungwa Baba.
uwe jibu juu ya
mikononi
Mungu wetu wa mbinguni, tujaze utukufu wako, tujaze upendo
kanisa lako, uwe jibu juu ya watoto wangu, ya mume wangu, uwe
na upendo nguvu
wako katika siku ya leo.
jibu juu ya familia yangu, uwe jibu juu ya
Wewe ni Mungu usiyebadilika,
Baba,
watu wako pembe nne za
tujaze katika jina la Yesu.
Bwana,
dunia, uwe jibu kwa ajili ya familia tumeacha huko nchini,
Utuonekanie siku ya leo Bwana, utupiganie katika jina lako mwamba.
mahitaji
uwe jibu kwa ajili ya mji wa Fort Worth Bwana.
Baba wetu wa mbinguni, sisi ni mitungi mitupu, tunapungukiwa na nguvu zako na karama zako, hatujui namna ya kuomba Yesu, lakini wewe ndio kiongozi wetu.
Baba, mahitaji ya kanisa ni mikononi mwako, haushindwe na lolote Bwana.
Tunapokumbuka kisi watumishi wako walikuambia Baba, tutakupata nafaka lini?
Aliyekukimbilia hajawahi kuaibika Bwana.
Kwa sababu hatujui kuomba. Mwamba, leo ni siku nzuri Yesu ya kujua kuomba.
Ulisema walio wako tawatia vichwa, tawatia mikia.
Leo ni siku nzuri Yesu ya kupatia mahitaji yetu mwamba juu yako Baba.
Na sisi Baba tuko hapa kwa ajili yako. Acha ujitukuze Bwana, fungua macho na akili, fungua akili zetu Bwana, tujue tunamtumikia nani.
Ni muda mzuri ya kukemea nguvu za shetani, pepo za shetani na kukemea katika jina la Yesu, pepo ya distraction mbalimbali na kukemea katika jina la Yesu, pepo mwamba ya kutia udhaifu na kukemea katika jina la Yesu, pepo ya kutia conflict ndani ya familia zetu na kukemea katika jina la Yesu.
Bwana, kazi ni yako, sisi ni wawakilishi. Tunaomba tawala, jibu mahitaji yetu, tia maneno mengi ndani ya vinywa vyetu Bwana, tupe hamu ya kulijua neno lako kila siku na dakika, tuwe na hamu ya kusoma Biblia Yesu.
Baba wetu wa Mungu wa mbinguni, saidia na wale ambao kwa nyumbani Yesu wanakataa kwenda makanisani na kuombea msamaha Yesu, na kemea pepo mbalimbali watawala katika jina la Yesu mwamba.
Baba, ulisema maneno yako na yadumu ndani yetu milele na milele. Tunasema asante Bwana, ufungue vipawa na karama vimelala,
Asante Jehova Jireh, asante Jehova
Shetani
fungua sauti zetu Bwana, karama zote zifanye kazi kwa kasi Bwana.
Yahweh, wewe ni mfalme kwa wafalme, wewe ni kimbilio mzuri Baba. Leo ni siku nzuri, siku ya mibaraka Baba.
ninaomba Baba
Ni siku za hatari, siku za mwisho Bwana.
Nakupatia mahitaji tunakuwa ni mahitaji mengi tuko nayo mwamba, umeelewa mahitaji yangu yote naweza kupatia Yesu.
Huyu mwovu anapiganisha watu wako kwa siri, lakini utufunulie kama ulivyofunulia
Leo nakukumbusha tu mahitaji mwamba, nakupatia hitaji
Baba, tunaomba
Yohana katika kitanga cha Patmosi, ukamwonyesha nyakati na
kwa ajili ya kanisa lako la Pentecost Community Church, kanisa la PCC mwamba, inahitaji huduma yako,
Sitakuishi na ya Yesu.
majira. Na sisi Baba ni nyakati za mwisho, bila wewe hatutaweza Bwana.
inahitaji karama yako, inahitaji neema yako Baba. Saidia siku ya leo. Oh Jesus, oh ni Mungu wa ajabu.
Tuna macho hatuone, masikio hatusikie.
Mungu Data,
Tawala huduma zetu,
Fungua masikio yetu na
Mungu
tawala karama zako,
macho yetu,
Rwema, Fane
tawala wapiga vyombo,
sema nasi
takongwa.
tawala familia zetu,
katika njozi na ndoto na
Amen.
tawala wake zetu, tawala watoto zetu, tawala baba zetu, mama zetu, wa mkakao wetu, tawala washangazi zetu, tawala washemeji zetu, tawala baba zetu mwikwe, tawala kila mmoja mahali hapa Yesu.
dhamiri. Baba, sema nasi Bwana, usituachilie, utukumbatie kama kuku inavyokumbatia faranga. Tawala akili zetu, tawala macho yetu, tawala mawazo yetu, tawala mioyo yetu Bwana.
Leo ilikuwa ni siku ya mibaraka, ni katika jina la Yesu.
Baba, tutembee na wewe, tukae na wewe, tulale na wewe, tufanye huduma na wewe Bwana kila siku na dakika.
Wewe ni Mungu usiyebadilika Yesu, wewe ni Mungu usiyegeuka Baba. Umesema ya kwamba tunapokutegemea kwa njia moja Yesu, utatusaidia katika jina la Yesu.
Pale tumeonekana padhaifu painue, pale tumeonekana tumelala tuamshe.
Na leo mwamba tumekuja mwamba, tunakuhitaji tuongee na wewe ana kwa ana.
Bila wewe hatutaweza Bwana.
Tunahitaji mwamba tuongee na wewe, ndio maana tunakuomba leo. Tunaenda kuhitaji mwamba tuongee na wewe Yesu, ndio maana tunafungua vinywa vyetu mwamba tukikuabudu Baba.
Kata kamba za ule mwovu shetani ashindwe. Tunaomba mamlaka yako yatawale, nguvu za giza zishindwe.
Tunakuabudu ni wewe Mungu mweza yote, kiongozi mzuri, ni katika jina lako mwamba.
Tunaomba kutawaliwa na wewe siku zote za maisha yetu, sio mapenzi ya mwanadamu, mapenzi yako.
Asante Yesu, asante Bwana. Tunasema asante na shukurani.
Amen.
Piga makofi ya shangwe mahali ulipo tena. Haleluya.
Amen, amen.
Na kipindi hiki karibu mtumishi wa Mungu, waimbaji wanaweza kuikaa chini na mtumishi wa Mungu atapita hapa mbele mkaka aombee kanisa, aombee vijana, aombee madistraction inaenda kupita na magonjwa ya corona, na aombee vile vile wale watu ambao kwa manyumbani wanakataa kwenda makanisani, wanasema kwamba nikienda kanisani ni kanisa la mtu fulani, ni kanisa la mtu fulani, au nikienda kanisani kuna mashida mbalimbali. Aende kuombea vyote vile, kwa sababu kanisa sio ya mwanadamu, bali kanisa ni hekalu la Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, naenda kushukuru kwa makuu na maajabu, maana wewe ni Bwana wa maajabu, Bwana usiochoka, Bwana usiolala ni wewe. Baba, ninainua kanisa li mkononi mwako Bwana, waliona watuona. Baba, asante kwa wema wako, maana umetuwezesha tunafika mahali hapa. Sisi peke hatungeweza, lakini kwa uwezo wako tunakuwa mahali hapa, tuko nguvu, tunaimba, tunacheka, tunaimba, tunashukuru. Asante kwa mfalme wangu. Baba, waimbaji mikononi mwako, wawaona, wawaelewa kavika adili walivyo. Wapiga vyombo Baba nao wawaona Baba, uamshe, wape nguvu mfalme, maana wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana, Bwana usiochoka, Bwana usioshindwa, ni wewe Bwana. Na wale wanaposhinda nyumbani, mfalme wangu, wawaona, wawaelewa Baba, watembelee, waguse, maana wanaobaguza kusema ile ni kanisa fulani, sasa tutaenda. Lakini Bwana, wewe ni Bwana, makanisa kwa mengi, wewe ni Bwana, tunakushukuru, ni wewe Mungu wa mbinguni, hatuna Mungu mwingine ni isipokuwa ni wewe tu. Asante Baba. Ile roho ya ubaguzi Baba waondoe katika mioyo yao. Asante Bwana. Na magonjwa ya corona mfalme wangu ishindwe, laaniwe, maana wewe ni Bwana mshindaji, ni wewe utushindie magonjwa. Kanyaga ile nguvu ya giza ishindwe shetani, maana corona inakuwa kila kitu ni corona. Hapana Baba, ni wewe Bwana mshinda, tushindie jaribu ya corona. Tunaona wewe ni wewe Bwana, hakuna mwingine, ni wewe Bwana Yesu. Asante Bwana.
Magonjwa yote nainua mikononi mwako Bwana, maana wewe ni Bwana mabwana, usochoko solala ni wewe. Watuja twakujali kila sana dakika, mfalme wangu. Asante Bwana kwa uwezo wako, asante Bwana kwa ulinzi wako. Ulinzi ni wako, mamlaka ni yako, katika jina lako. Amen.
Amen, amen, amen. Ubarikiwe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasikia? Tuko pamoja? Kama unapenda Yesu sema eh.
Hey.
Mungu we. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapenda Yesu sema eh.
Hey.
Hivyo hivyo mnanizomea kabisa. Haleluya.
Amen.
All right. Furaha ipo
Ipo kabisa ndani ya Yesu mwaka 2022 na
ndani ya Yesu mwaka wa ngapi?
21
kuendelea.
Hapana, sikusikia ingambo hata. Sikusikia ingambo hata. Mai ngambo waikale kimya. Kanisa tupo?
Tupo kabisa ndani ya Yesu mwaka 2002 na kuendelea.
Yes. That's what I'm talking about. Hallelujah.
Amen.
Amena.
Je, mtakubali baba biti? Hamtakubali washinde? Hamtakubali washinde? Okay, twende sasa. Kanisa mupo?
Tupo kabisa ndani ya Yesu mwaka wa 2022 na kuendelea.
There you go. Na kuendelea. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Heme, heme, heme. Kama una Biblia yako, pandisha mkono juu nayo, pandisha mkono juu na Biblia yako. Haijalishi kwenye iko, ilikuwa msimu ni Biblia. Kama una Biblia yako, pandisha mkono juu. Nafikiri wakati mwingine nimesambia watu wasipandishe Biblia ya juu. Nimewauliza swali gani? Nama najua. Nama nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Tumesaulika? Au acha tuseme hivi. Mtumishi wa Mungu ametufundisha kuhusu sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka hizi wiki ngapi? Tatu zinapita? Mbili eh? Sadaka. Wiki mbili ya mafunzo kuhusu sadaka, sio vile? Je, wiki tatu, wiki tatu ndio vile. Sasa nafikiri mtumishi wa Mungu alituambia kwamba anatukumbusha ili tuendelee kukumbuka ili tusaulike. Na wewe ukienda nyumbani unaenda unajifunza ili usaulike. Ulikuwa zana kama vinakupita, leo vinakurudilia tena. Bwana Yesu asifiwe jameni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe jameni.
Amen.
Kabla tujaendelea, nataka tu tuzitaje zile. Unajua sasa mimi nitafanya haya. Sitasema mtu fulani ataje, hapana. Nitasema sie wote kwa ujumla tutaje hazo. Haleluya. Tuko tayari kanisa ya Mungu? Tuko tayari wana Mungu? Okay, nikisabia mpaka tatu, tunaanza zihesabia. Tunaanza zitaya. Sikusema hivi, inamaanisha huko hapa. Inamaanisha huko hapa. Haleluya. Nimesema ya kwamba tutaisema sote kwa ujumla kama kanisa. Nikisabia moja mpaka tatu. Haleluya. 1, 2, 3. Twende sadaka ya Mungu. Mungu.
Sadaka ya 1 ya 10.
Bwana Yesu asifiwe. Tuanze tena.
Amen.
Tena moja moja. Nikisema sadaka ya malizia. Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya
1 ya 10.
Aishasema hiyo. Ziko ngapi kwanza tuanzie hapo? Haiko sita. Mungu we. Bwana Yesu asifiwe jameni. Sadaka
Ya 1 ya 10.
ya moja ya 10, sadaka ya limbuko. Tatu hizo, kuna wakia zingine tatu. Sadaka ya shukrani, sadaka ya na ya mwisho. Baya sama limbuko, baya sama limbuko. Naziri.
Bwana Yesu asifiwe jameni.
Amen.
Haleluya. Jameni, tu tunajikumbusha hizo sita, hata kama akubana kitu kwa hiyo mafundisho yote, ukumbuke tu hiyo vitu visita. Haleluya.
Amen.
Ukumbuke vitu visita. Lakini sasa leo tutazungumzia kuhusu jina kanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajiita nini? Wa Pentekoste, sio vile?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani mwataniambia kwa haki ameshakaa chini na tafakari maana ya jina ya kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa swali yangu? Nani mwashakaa chini na tafakari jina ya kanisa? Kwa sababu utajikutana kuna kwa kushiriki fasi yenyewe wewe uamini. Basi aturumie.
Huruma.
Utakutana unakia kushiriki kukanisa ya vitu wenyewe hauamini. Haujui. Maana huko kama vile kikapo ni kwendaenda tu. Bwana turumie.
Huruma.
Kwa nini tunajiita wa Pentecost? Huko mtu ashatafakari.
Ya twastahili kuongozwa na Roho.
Haleluya. Leo tunaongelea kuhusu nini pale? Maana ya kanisa Pentecost. Maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye anataka, mtu akisema Pentecost anamaanisha nini? Kuna mtu ataniambia anamaanisha nini? Wakristo, atusherehekee Pentecost kila siku?
Ndio.
Jameni, atusherehekee Pentecost kila siku? Kila mwaka tusherehekee Pentecost?
Ndio tunasherehekea.
Au tuko pamoja jameni? Ka tunajua sherehe ya Pentecost nini? Clementine, you got answer?
Ni sikukuu ya mavuno. Siku sikukuu nani siku 50.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pentecost ni nini?
Pentekoste ni siku 50, sikukuu ya mavuno.
Yeah. Acha kwa wamalize, wanani distract hawa. I know they distracting me. Kwa kuwasubiria, nataka utafakari neno Pentecost. Labda ushaisikia fasi wanaihubiri, ushaisikia fasi wanaizungumzia, ushaisikia fasi wanaiimba katika nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri vya sadaka tutakuwa tunaifanya baada ya nani kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
All right. Nilikuwa wapi?
Pentekoste ni nini?
Pentecoste ni nini? So Pentecoste ametuambia ni siku 50, wengine ilikuwa siku ya mavuno, na mwingine ataongezea sikukuu ya mavuno ya Wayahudi. Haleluya.
Amen.
Lakini kwetu sisi wa Kristo Pentecoste ni nini? Haleluya, haleluya. Clementine ameweza. Kwetu sisi wa Kristo alikukopi. Sisi wa Kristo, Pentecoste kwetu ni nini? Ni siku ambayo wanafunzi wa Yesu Kristo waliupokea nini?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Na Roho Mtakatifu ni nani kwetu? Ni msaidizi.
Msaidie.
Mnakumbuka tuliongelea hapa kuhusu Utatu Takatifu wa Mungu. Haleluya.
Ndio.
So Roho Mtakatifu ni mmoja wa ile Utatu Takatifu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa leo Leo ni kuhusu story, leo haikuwa kuhusu kuhubiri, leo ni kuhusu tu story. Yeah. Jina ya Kipentekoste ilitokea hai. How hii movement ya Kipentekoste ilikuwa hai. Bwana Yesu asifiwe eh? So kabla ya hii watu walikuwa wafuasi wa Kristo walikuwa Wakatolika ndio walikuwa wanadomine sana sana. So Wakatolika, tunajua Wakatolika si wote? Yeah. So sie wa Protestant, mnajua hiyo? Mnajua Protestant? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Sasa Pentekoste maana yake nini? Pentekoste ni sikukuu ya mavuno kwa Wayahudi. Lakini kwetu sisi ni siku ambayo Roho Mtakatifu alishukia wanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu aliwaahidia kwambia mimi naenda kwa Baba nitawatumia nani? Msaidizi. Na alifanya nini? Aliwatumia nani? Msaidizi. Roho Mtakatifu akakuja kuwajaza. Na wakati walipo kujazwa na Roho Mtakatifu wamefanya nini? Wamenena kwa lugha nini? Wamenena kwa lugha tofauti, kila mtu akasikia lugha yake wakamtafsiria. Sema amena.
Amen.
Kwa nini sisi tunajiita Wapentekoste? Wapentekoste kufuatana na historia, dini ya Kipentekoste imeanzia hapa Marekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukuwa more specific, Kansas. Imeanzia ku Kansas. Njoko hii ilianzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upentekoste ni kuna watu ambao wamekuwa wanafundisha theology. Walikuwa wanafundisha masomo ya Biblia kwa shule inaitwa Bethel College hapa Kansas. Kuna mtu ambaye akati alisoma neno ya Mungu akaaminia kwamba hapana, sisi tunapasha kuwa watu ambao tunaaminia kupitia kuwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alishuka akatupatia nguvu. Unajua nini yenyewe tulitokea wakati Roho Mtakatifu alishuka? Alitubariki na mambo tofauti. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba atawamiminia roho yake juu yenu na mtafanya mambo ya ajabu kupitia ile Roho. Sema amena. Kupitia ile Roho wa kutabiri watafanya nini? Kupitia ile Roho wa kusema kwa lugha watasema kwa lugha. Wa kuponya wagonjwa wataponya wagonjwa. So inamaanisha dini yetu sisi inasimamia kwa msingi ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu tunaaminia Roho Mtakatifu kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dini za mingi hawaamini kwa kusema kwa lugha hapo nje. Sema amena.
Amen.
Ukisema kwa lugha wanasikia kama wewe uko haufai au uko mtu mwenyewe unafanya vitu vinaendana na Yesu Kristo. Lakini sio ndio msingi yetu. Kuko aina mbili ya kubarikiwa kwa kusema kwa lugha. Haleluya.
Amen.
Unasema kwa lugha ambayo watu hakuna hata mtu mwingine anaisikia. Amewahi kusikia hiyo?
Ndiyo.
Amewahi kusikia hiyo? Mtu ananena kwa lugha, anatabiri na mwe anaongea gibberish, anaongea lugha ambayo hakuna hata mtu ashawahi kuisikia. Hiyo ni aina moja ya kutabiri kwa lugha. Na ingine anakuwa tu ni speaker. Maneno yote natoka mkinywa ni ya Mungu kupitia lugha ambayo watu wanasikia. Hatuwahi kusikia hiyo jamani? Clementine, uko na swali? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. So kuna aina mbili ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kuna aina mbili ya kunena kwa lugha. So tunanena kwa lugha, aina moja ni kusema kwamba Roho Mtakatifu na kuingilia na unaanza nena kwa lugha ambayo watu wote wako karibu yako hawajui maana yake na nini, hawawezi kuisikia. Hiyo ni aina moja.
Na aina ya pili ni kusema kwamba Roho Mtakatifu anakuingilia na unaanza nena, unatoa ujumbe kutoka kwa Mungu, wewe haujui wenyewe anasema, wewe uko tu ni speaker. Unaongea maneno ya lugha ambayo watu wanakusikia, lakini hiyo maneno yote haiko ndio unayoongea, ni Mungu anakutumia wewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio msingi yetu sisi wa Kristo wa Pentecost. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati hii dini ilikuja ya Kipentekoste, zamani watu walikuwa wanaabudu tu kivyao. Wakatoliki wanaabudu kivyao. And then kisha wengine wa Kimbirigiti wakaabudu kivyao. Wakibanguisi nao wanaabudu kivyao. Sasa ikatufikia muda ambayo hii dini ya Kipentekoste, kwa sababu sisi tunaaminia kusema kwamba kuna utatu takatifu wa Mungu. But sasa shetani ni mwerevu katika Wapentekoste vile vile, katika Wapentekoste vile vile ukajitokeza wengine ambao wanaaminia kile kitu wanaita Mungu mmoja tu, maana yake ni Yesu Kristo. Na ndio waneo apostoliki. Ewo wanaamini, bali wamejitokeza katika dini ya balitokeza katika hii kitengo ya Pentekoste, lakini wao wakatoka wakasema hapana, sisi tunaaminia kwamba wakati Yesu alipobatizwa, wakati alituambia ujumbe nitawabariki katika Roho Mtakatifu. Sasa unakutana kila saa wakiongelea wanasema sisi mwewe nyi Yesu tulianzia pamoja ndio, lakini sisi hatukubaliana na wewe kama kuna Utatu Takatifu. Sisi tunakubaliana tu sie tukibatiza mtu tutabatiza mtu kwa Yesu, kwa jina la Yesu tu Kristo. Sio na maisha ikiwa kubatiza mtu anakuwa mwambia umebatizwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio dini ya kineo. Sasa nikikwambia kwamba dini za mingi hapa Marekani ni vitengo vya Pentecost, hata kama wajitaki wa Pentecost. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dini za mingi hapa nje, wengi hapo nje wanazunguka mitaa, dini za mingi ni wa Pentecost, lakini hawajitaki wa Pentecost. Wewe ukikuwa ni mtu ambaye kanisa yako unaaminia kwamba Roho Mtakatifu inafanya kazi ndani yetu, Roho Mtakatifu anatumia watu kwa kunena kwa lugha, wewe vile ushakubali uko Mpentekoste, upendo usikubali. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata hii dini tunaingilia hapa, hii au walitoka ni jina tu walibadilisha, nao ni wa Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jina tu walibadilisha, nao ni wa Pentekoste, kwa sababu wanaaminia nao mtu akinena kwa lugha ni wanaaminia kwamba ni Roho Mtakatifu ndio umemwingilia yule mtu, ni Roho Mtakatifu ndio kwa ananena ndani yake, kwa anatupatia message, ni Roho Mtakatifu ndio anamtumia yule mtu asimame mbele ya watu ahubiri. Haleluya.
Amen.
Msingi yetu ya kusema kwamba Roho Mtakatifu ndio inatutawala, inaendelea kutusaidia kwa kila hali kama Wakristo, inapitia ile tulianzia kusema kwamba Baba ametuahidia Roho Mtakatifu, lakini wakati Roho Mtakatifu ilikuya ikakuwa ikatufungulia kila kitu, ikatufungulia kila kitu, ikatupatia karama mbalimbali. Haleluya.
Amen.
Kila mtu alipewa karama mbalimbali. Unaweza kuwa uko na karama ya kuimba, uko na karama ya kuhubiri, uko na karama ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. So kunena kwa lugha iko wewe peke yako unajichagulia.
Amen.
Sasa wakati dini ya Kipentekoste ilianzia hapa Marekani, bakasambaza. Ilianzia Kansas City, then ikasambaa ikakuwa Texas, ikatawala sasa Texas. Ndio maana unaona hii wanaitaka hii ni state ya makanisa mingi. Hautapita kila kona usione kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ikaenda ikasambaza, bakaanza fanya missionary, bakaanza enda wapi? Europe. Banaenda Europe, bakaenda sijui kama mnajua Sweden, bakaenda Norway, Norvege, baenda fanya missionary kule, wakafungua vituo, wale nao wakatoka kule wakapeleka injili Afrika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikuulize swali Clementine. Mtu akikuuliza wewe unaenda Pentecost, nyinyi mnaaminia nini? Unaweza mwambia nini? Unasema amen. Mungu anipatie nyingine jibu. Kwa nini kanisa yenu inaitwa Pentecost? David, you got an answer too. Karibu kule nyuma. Hallelujah. That's a good one. Kwa sababu sisi wa Kristo wa Pentecost, kila kitu tunachokifanya tunakifanya kwa sababu tunaamini tunaongozwa na nani?
Na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Ukisimama hapa mbele tunasemaka okay, tuombe msamaha kisha tukaribishe nguvu za nani? Lakini tunakuwa tunaomba Roho Mtakatifu ashuke, atutawale, atupatie nguvu kama gisi alivyojaza wanawake siku ile wakazinena kwa lugha mbalimbali. Kisha mtumishi Petro wakati alisha kunena kwa lugha mbalimbali, watu walikuja mbele yao akamwambia, kwa nini mweye, je, mnakunywa pombe, mumelewa nini? Akamwambia hapana, sio vile, ni Roho Mtakatifu hii. Hii ni vitu ambayo mwalimu yetu baba wetu ametuaidia kwamba vitatokea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio kwa maana tunafurahi, tunatabasamu kwa sababu hii ni kwa uwepo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Akawahubiria, akawahubiria kuambia kwamba ukiamini leo na kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo, na wewe utakufananishwa kama sisi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njoo kwenye injili ya kwanza ilianzia hapo. Haleluya.
Amen.
Baada ya Petro kuwahubiria, watu wakaamini na injili kazagaa, wakakuwa wametimiza ambao Mungu aliwaambia. Aliwaambia nini? Mission yani ilikuwa nini?
Nendeni ulimwengu wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi
Yes, muende kila fasi. Muende kila fasi, muokoe watu. Na ule ambaye atakayekubali neno langu, mumulete kwangu, mumbatize kwa jina la nani?
la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa niulize swali ni katukienda batiza, tunasikia kwa pastor anasema na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe jameni.
Amen.
Sikusikia jibu huko. Swali lilikuwa nini? Sasa tushasikia hiyo jameni, tushasikia.
Ndiyo.
Bana kubatiza, tunakwambia na kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na la Mwana na Roho Mtakatifu
Kisha unaenda unakufa na nani?
na Yesu unafufuka.
Na unafufuka na Yesu. Bwana Yesu asifiwe, right? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo njo katika Mathayo. Tena ujiulize, Mathayo aliandika kitabu yote kuhusu maisha ya Kristo na maisha ya kabila ya Kristo. Akamalizia na hii. Amena. Hizi ni verse za mwisho mkitabu ya Mathayo. Maana ukisaulika unasema acha nini nilifungua tu verse ya mwisho ya kitabu ya Mathayo, utakutana na hii. Verse ya mwisho. Muende Njoo amri aliacha anapatia wanafunzi yake. Mwende ulimwenguni pote mkafanye watu kuwa mataifa yangu. Muwaokoe watakapokubali, mwalete kwa Yesu. Muwabariki katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tutakuwa leo hapa tunajiuliza kwa nini? Kwa nini kujua jina? Kwa nini kujua jina ya kanisa ni muhimu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini kujua jina ya kanisa ni muhimu? Kwa nini kuelewa dini ambayo naenda ingilia ndani ni muhimu? Kwa sababu ukisha kila kitu ambacho unataka kujihusisha kama mwanadamu, unapaswa kuelewa kwa nini mimi najihusisha nacho. Ukienda hapo nje unakutana kanisa inaitiwa jina, wewe unasema mimi nitajiunga na hii kanisa. Kwa mfano let's say Assembly of God. Kanisa inaitwa Assembly of God. Unasikia, oh, hii inasikilika ni jina nzuri. But hakuna jina ya kanisa ambayo haina historia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna jina ya kanisa haina historia. So utakiwa kutana kuna shuku kwa nini wameipanga hiyo jina. Labda unakuja kujikuta kama hujafanya upelelezi, unaweza kujikuta jina ambao wamejipangia kanisa na vitu ambao unaaminia haviendani. Lakini kumbe wewe unaenda kila siku mkanisa, kila siku, kila siku, na huku haujui kama bako na kupoteza. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Yeah. Sasa niliona tu tukumbushane kuhusu historia yetu. Sikuisema kwa undani sana, itakuwa ni mambo ambayo ni ya kuongelea, ya kuchukua muda mrefu kujua wapi kwenye mizizi yetu ni wapi. I don't know wanasema kai. Roots. Our roots mkiswahili ni hapa. Kusema what our roots. Mizizi yetu. Manake kwenye tulianziaka. Mizizi yetu. Okay. Kumbe ni vile vile. Kwanza na tafsiri tofauti. Yeah. So ni mzuri kama sisi wa Pentecost tujue ni wapi tulitokaka. Tuko tunaabudu tu, tusiko tunaabudu tu, tunaingia tunatoka, na wao hujui kwa nini unaabudu. Yes, naabudia Mungu, but kwa nini tunafanya vitu tunavyofanya? Kwa nini inabidi tuombe Roho Mtakatifu? Kwa nini mtu akisema kwa lugha hatumwangalii kama amekosa kadogo mkichwa? Kwa sababu fasi nyingine ukienda unaweza nena kwa lugha, nadhani kama umepata usazi. Sasa turumie. Yeah. Sasa nitawachia na hiyo kidogo. Mungu akitubariki nyingine siku nitaleta pla yote ya nani? Nitaleta pla yote ili tuongelee kuhusu mizizi yetu. Tuelewe hii tusaidie ili hapo nje mtu akikuuliza mie kanisa hivi na hivi, mie kanisa hivi na hivi, jina haiendani na sisi, utasimama mbele na unamtafsiria, unamwambia hii jina tumeichagua kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumechagua hii jina kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, kwa sababu sisi tunaaminia kwamba tunahitaji Roho Mtakatifu atutawale. Tunafanya kazi ya Mungu kupitia nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Hii ndio msaada ambao Yesu Kristo ametuachia, akatuambia kwa kila kitu mtakachokifanya Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na mnaweza kukifanya kwa imani. Sema amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya Mungu awabariki kwa kusikiliza hiyo kidogo. Matangazo ni kusema ya kwamba tunakutana wiki ijayo tena hii weekend, Saturday, Sunday kuanzia saa 7 tunashiriki hapa. Mungu atubariki. Tukimaliza hapa Tunaenda mkipindi cha pili kwa sababu tuko na vipindi viwili leo. Sasa kabla tuendelee kipindi cha pili, nitakaribisha Mchungaji Sela afunge kipindi cha kwanza kwa maombi, tufunge kipindi cha pili.
Tuombe. Baba, tunasema asante, tunakushukuru, pendo lako ni kubwa. Tunashukuru kwa neno lako Baba, litoke bure na shaba. Ubariki mtumishi wako mali ametoa amepungukiwa. Na sisi tumesikia Baba, tuchewe kama vile mbuzi inavyochewa majani. Baba, tunashukuru kwa kutupatia shina ya neno lako, tuwe tukitembea katika nguvu zako na katika ufahamu.